Mmevuka Tanzania, mnachukua mama wa kwanza Afrika kuwa rais, the first lady in Africa to become a president, alafu mnamuweka kwa jeneza. Jana nimeona hizi vyombo sijui namna gani wameweka ati umbwa inaongea, wabunge wa Tanzania wakiongea ati ni umbwa inabweka bweka, wakafanya hivyo. Serikali ya Kenya, simuamuke jamani, simuamuke, mjaribu kuzima hii kitu, simuamuke waheshimiwa, simuamuke. DCI, si ushike watu 4 5, ukogagoge magoti, upeleke wakamiti wakae mwaka 2, hawa wengine wataogopa. Muachane na rais. Rais mumuache. Rais hakuchaguliwa na kura moja, alichaguliwa na kura za kila kona. Naongea kama mtume, maana watu wanaongea sana. Hata nyinyi ambao mnaongea, you are talking too much. Na kwa advice kama mkubwa wako, mimi ni mkubwa wako, I'm the spiritual father. Miaka yangu niko na 71, naingia 72. You are not at that age. Na kama uko kwa hiyo age, basi mind your own business. Maneno mengine mngetafuta mkae chini. I say that from beginning time. Tafuteni mahali mkamkutano mkae, msolve problem kabla kuilete kwa watu. Sakaja is my friend. Sakaja ni rafiki yangu mimi. Tutoe mambo ya kazi ya mtu ile anafanya. Kabla akuwe hapo ni rafiki yangu. Nikamtumia message. Akaniambia when I come back. So nakwambia hivi, usione kama ati sijuani na wakubwa. Najuana na wakubwa mimi sana. That's why I don't mention the name of the president. I don't mention. Jana nimeona wametengeneza kamoja. Makamu wa rais ati na rais sijui anaongea ati akampiga gumi. Ikaniuma sana. Mtu anakutoa kichwa, anakuweka kichwa ya umbwa. Surely, surely jameni, tunaishi wapi? Hata heri Sodoma na Gomora kuliko sasa hii. Maana tumeenda kinyume cha neno la Mungu, kinyume cha ubinadamu, kinyume cha age, kinyume cha viwango.